بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1442 بإذن الله تعالى، ولا حول لنا ولا قوة إلا به. Tutaanza kusoma risala Ahkamu alhayawanat, ma yajuzu akluhu wa ma la yajuzu. Ahkam zinazofungamana na hayawani, wanyama wale ambao yajuzu kwetu sisi kula na wanyama ambao ni haramu kwetu sisi kula. Mara nyingi maswali huja, mnyama fulani yafaa kula au haifai kula. Hii risala ndogo hatusemi kuwa imekusanya yote haya, lakini imekusanya ndani yake qawaid, misingi ambayo biidhnillahi taala Muislamu akielewa misingi hii kwa uwezo wa Allah kwa kiasi kikubwa atajua kupambanua baina yule mnyama ambaye ni halali kwake kula na yule ambaye ni haramu kwake kula. Na wapo katika hayawani ambao wamekhtalifiana ulama, bimaana wengine wakaenda katika kauli ya kuwa yafaa kula, wengine wakasema kuwa haifai kula. Hayo tutaeleza biidhnillah taala katika safari yetu hii. Risala ya Sheikh Ibrahim Ibn Abdullah al-Mazru'i hafidhahu Allah taala, ambaye ni mmoja katika mashaikh wa da'wa salafia al-mubaraka katika nchi ya Imarat. Na kuna baadhi ya risala nafikiri tuliwahi kusoma kwa nyuma za Sheikh. قال حفظه الله: مقدمة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. فقد حث الإسلام على الأكل الحلال وحذر من الأكل من الحرام. Uislamu umetuhimiza sana suala la Muislamu kula kilichokuwa halali na kutahadharisha sana kutokamana na kula kilichokuwa haramu, bimaana iwe ni haramu biainihi, kama kwa mfano nguruwe na damu, mfu, au iwe ni haramu kwa njia ya iktisabu, kwa chumo la haramu. Aweza kuwa amenunua nyama ya mbuzi, lakini njia aliyopata mali yake ni haramu, ile kwake yeye kula ni haram, si kwa sababu ile nyama ni haramu, ile nyama ni ya mnyama ambaye ni halali, lakini njia ambayo ameifuata katika kupata kile alichokipata ili ale ni njia ya haramu. Kwa yote haya yametahadharishwa katika Uislamu. Ya ikhwani, al-ibra bil baraka, ibra iko katika baraka unaoipata katika chumo lako, lal kathra, si wingi wa mali. Lisiwaghurini nyinyi, hasa tulab alilm. Usione mtu amefunguliwa katika dunia Ukaona kile ambacho Allah amekupa katika Qur'an na Sunna, pengine wewe ni hafidhul Qur'an na wasoma sunna ya Mtume sallam, ukajiona wewe kama umenyimwa. La wallah, kile ulichonacho ni khairi kubwa sana, ni khairi kubwa sana. Na upande wa dunia, al-ibratu bil baraka, ibra ni kwa baraka unaoipata katika chumo lako. Ikiwa ni halali, chaweza kuwa ni kidogo cha halali kikakutosha, na chaweza kuwa kingi cha haramu kisimtoshe mtu. Bali wako ambao mali zao na watoto wao ni adhabu Allah subhanahu wa ta'ala amewapa. Fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum inma yuridu Allah liyu'adhibahum biha fil hayati dunya. Kuna watu Allah ataka kuadhibu na mali, akawafungulia katika dunia ikawa ni sababu ya kuadhibu. Kama vile kuna watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewabariki kwa mali. Si kila yule aliyepewa mali ni muovu, la. Kuna watu Allah amewapa mali nyingi na akajalia baraka ndani yake. Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu arda, daa lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bil baraka fi malihi. Mtume sallam alimwombea baraka katika mali yake, akawa apata faida katika biashara yake, na kila biashara anayoifanya afaulu ndani yake, mpaka mwisho waogopa, asema naogopa nikiinua jiwe nitapata dhahabu chini yake, nikitembea njiani naogopa nikiinua jiwe nitapata dhahabu chini yake. Namna mali yake ilivyokuwa ikibariki. Abdurrahman bin Auf alifariki, mirathi yake kigawanywa. Kusoma katika tarjama Abdurrahman bin Auf, kulikuwa na dhahabu ambayo yakatwa kwa shoka ili wagawanyie watoto wake. Namna alivyokuwa na mali nyingi. Na ukiangalia namna gani alivyokuwa akitoa katika njia za khairi, tastaghrib. Bali alikuwa akiwasimamia wakeze Mtume baada ya kufa kwa Mtume sallam kwa nafaka yake, kila wanachokihitajia awasimamia wakeze Mtume sallam. Na mangapi katika mambo ya khairi aliyofanya kwa wako ambao Allah amewafungulia katika dunia ikawa ni khairi na baraka kwao. Ibra ni baraka, kiwe ni kingi kiwe ni kichache, si kufuata katika njia ya haramu. Njia ya haramu wachana nayo, na hili utaliona katika maisha yako. Ukiwa chumo lako ni la halali, hata kikiwa ni kichache kiasi gani, Allah yubarik lak fihi. Na ikiwa chumo lako ni la haramu, hata kikiwa kingi kiasi gani, wewe hutatosheka. Allah ataweka faqr baina ainaik, ule ufakiri utakuwa uona uko hapa mbele ya macho yako, hata ukapewa kiasi gani. Na ndio watu wengine huja wakashangaa, mtu aweza kuwa amefunguliwa katika dunia ajabu, akimwona mtu ana kioski tu, nani ule, nani amwambia afungue pale, mara ashamletea hivi, ashamletea hivi, ashamfanyia fitna, ashamfanyia hivi, nini amfungua kijibanda tu mtu. Ile hasad anayokuwa nayo, kwa nini? Aona pia yule ataka kunyafurana na yeye katika ile riziki anayoipata. Wako watu wa namna hiyo, akimwona mwenzake amefungukiwa tu kidogo hana raha. Na ukiangalia masha Allah, Allah amemfungulia ajabu. Wewe ukija ukisikia visa vya baadhi ya watu waliofunguliwa katika hii dunia, washangaa bwana, ya nini basi kuwa na utajiri wote huo? Tajiri mkubwa la sandwich, tajiri kweli kweli, lunch wala sandwich, tena jifungia mahali hivi ati wala. Kisha kiuliza, mbona bwana wajitesa Sheikh, watu wala chakula kizuri. Sikukwambia ule kwa israf, la, lakini kula chakula kizuri. Ametafuta tuna bwana wa shilingi 120 bwana, kisha amenunua slesi mbili, mkate nusu, afunge hivi, kisha aketi kando, lunch changu niki hapa. Kuna Myahudi mmoja na kampuni kubwa ya dawa. Kuna sahibi yangu mmoja wa karibu sana, alikuwa akifanya kazi mamlaka kwa mmoja katika umara. Sasa wale maamiri wakisafiri wasafiri pamoja na wafanyikazi wao Europe kule, kama kwa matibabu na amesafiri, asema tukaenda hoteli 7 star. Nyinyi mwenda 5 star mwapiga kelele 7 star. Wana uwezo.
Kule sasa waona wale matajiri wakubwa wako kule. Asema mmemuona kwa macho yangu tajiri wa dawa fulani amenitajia sikumbuki. Wakati watu wala pale lunch amenunua sandwich. Nimeona natoa mfano tu, mkweli anunua sandwich akakana. Sasa yasema tukawa tuulizana, salala yule jamaa pia yule sandwich. Do. Akaambiwa sandwich. Hata yule anayemsavu yule waiter huo wapewa bakshishi pia hampi. Hampi hata dola moja. Alafu jamaa mmoja amjua amwambia basi ndio yuishi hivi maisha yake yeye, eti aona zitaisha akila. Sasa haya mateso. Ndio nawaambia sio kila aliyefunguliwa katika dunia ni baraka kwake. Wako ambao wamefunguliwa katika dunia kwa ajili ya haramu wanaokula na kwa ajili ya uovu wanaofanya ikawa ni adhabu kwake yeye. Qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Enyi mlioamini, kuleni vizuri tulivyokuruzukuni na mumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa kweli mnamwabudu yeye tu Allah subhanahu wa ta'ala. Kuleni katika vizuri, usijinyime maadamu Allah amekufungulia, kula vizuri. Na si lazima wewe uwe tajiri ndio ule vizuri, ukaanza kujiliza, la, kwa kadri ya vile Allah atakuwezesha kula kitu kizuri. Kizuri kuwa ni katika tayibat na kadhalika kiwe ni katika nini? Halali. فلما كان لإطابة المطعم أثر كبير على الإنسان في سلوكه وحياة قلبه وقبول دعائه، بخلاف المطعم الخبيث الذي هو بضد ذلك، أردت الحديث عن أنواع الحيوانات المشهورة بين الناس، ما يحل أكله منها وما يحرم، لكي نكون على بصيرة وعلم في هذا الجانب من الأطعمة. Sheikh hapa asema kwa sababu kula chakula kizuri cha halali kuna athari kubwa kwa mwanadamu katika uhai wake, uhai wa moyo wake, katika mwenendo wake, katika maisha yake, katika kukubaliwa dua yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na chakula ambacho ni khabith, kibovu, haram, ambacho ni kinyume na hicho halali. Asema nikataka hapa kuzungumzia, eleza sababu yeye kuandika risala. Nikataka kuzungumzia aina ya hayawani ambao ni mashuhuri baina ya watu, kile ambacho ni halali kula katika hayawani hawa na kile ambacho ni haramu, ili tuwe na ujuzi na ilmu katika upande huu wa chakula, upande wa nyama. وحتى نحيط بهذا الموضوع من جوانبه سيكون الكلام فيه بذكر القواعد المستخلصة من أقوال العلماء. Sema ili tuizunguke hii maudhu kwa kila upande, sababu tukianza kutaja listi ya wanyama itakuwa ndefu, lakini qawaid za kusaidia wewe badala ya kutaja orodha ndefu, hii qaida ukiishika chini yake waingia wanyama kadhaa. Ukishashika hizi qawaid biidhnillahi taala utakuwa umefahamu pakubwa sana ahkam zinazofungamana na hawa wanyama. Hapa akataja qawaid, misingi ambayo ameyatoa katika maneno ya wanaovyuoni katika vitabu mbalimbali, atataja والتي تفيد في معرفة أحكام هذه الحيوانات. Hizi qaida zitasaidia sisi katika kujua ahkam za wanyama hawa. وبعد قراءة لكتاب الأطعمة من سبل السلام وكتاب الأطعمة للدكتور صالح الفوزان، الشيخ صالح الفوزان حفظه الله العلامة، أنا كتاب chaitwa Al-At'ima, nenda mkanunue, chauzwa huko chini, kukaa tu wengine na ugumu ugumu, mnakula maharagwe pale na waona na chapati, vitabu mnunue. Haya basi, ili ujue yale maharagwe wala sawa, zile chapati ni sawa, nunua basi kitabu cha At'ima Sheikh Al-Fauzan, chapatikana tu Al-At'ima, basi chaitwa hivyo. Kizuri, bahthi nzuri sana. Kama sikukosea, imma ni bahthi ya Sheikh Al-Fauzan ya magister ama ya doktora. Na ana al-mabahith al-fardhiyya Cha faraidh. Hivi vitabu viwili, kimoja ni magister, kimoja ni doktora, yani bahthi yake Sheikh Al-Fawzan. Nenda kanunue, mujallad ndogo tu hivi na fawaid nyingi sana. بالإضافة إلى الرجوع إلى بعض كتب الفقه وشروح كتب الحديث والتخريج وغيرها. يعني بمعنى hizi qawaid amezitoa katika vitabu mbalimbali. Sema fahadhi 15 qaida limaarifati ahkam alhayawanat. Ataja hapa qaida 15 katika kuwajua au kujua ahkam za wanyama. Alqaidatu alula, leo tutasoma qaida ya kwanza peke yake. Lilakli min at-tayyibati آثار على النفوس والأبدان، وللأكل من الخبائث المحرمات آثار ضارة بالأبدان والعقول والأخلاق. فالطيبات التي أباحها الإسلام هي المطاعم النافعة. أسمى katika kula vyakula vizuri kuna athari katika nafsi na mwili wa mwanadamu, bimaana ndani ya moyo wake na katika kiwiliwili chake. Kadhalika kula katika chakula khabith, kibaya, cha haramu, muna athari ya madhara katika kiwiliwili cha mwanadamu na akili yake na akhlaq zake. Watu wengi hawajui kama kila unachokula pia chaathiri wakati mwingine nini akili yako, na kadhalika chaathiri akhlaq. Ndio ukaona kwa mfano wale wanaokula nguruwe kama wa magharibi wanaokula nguruwe, tabia zao kwa kiasi fulani zimefanana na nguruwe. Maana mpaka ghera hana mtu, mkewe binti yake hana ghera sababu ya kula nguruwe. Na ili wataja mujarraban kuwa lina athari. Na ukitizama katika hawa hayawani utaelewa hilo. Na hii si qaida muttarida kuwa kila hii utafanana huyu kila hii, lakini mara nyingi katika haswa vile vya haramu utakuta kuwa mtu anayekula kile cha haramu yuathirika na ile nyama. Ama halali, halali ni halali. Hatukwambii kuwa kila kuku utakuwa kama kuku rukaruka. Kwa kila ng'ombe utakuwa mjinga kama ng'ombe, la, si hivyo. Ama ukiwa farasi utakuwa enda mbio, ama ni hivyo. Lakini ukila cha haramu kitakuathiri katika nafsi yako, kile cha haramu. Kadhalika katika akili yako. Ndio muona wa jamaa zetu wanaokula kula haramu, mtu aelezwa kitu akuangalia tu hivi, akuangalia tu hivi, ukimaliza kwamba sikuelewa. Hawaelewi shekhe, hawaelewi. Mwambie tia mafuta taa, atatia petroli. Mwambie mwaga maji hapa, atamwaga tope mpaka usimame juu yake hivi. Hii weka hapa, Hii weka hapa. Jamaa wamekula vitu vya haramu vingi mpaka akili zao zimeathirika. So wakati mwingine mtu akwambia sasa nitafanya nini mimi na mfanyikazi mmoja haelewi. Mfanyikazi kafiri, ala vitu vya ajabu ajabu, ala nguruwe, ala panya, mwingine ala sijui vitu gani, yani wala vitu mfu. Kuna watu kazi yao kwenda sokoni tu pale kuna kuuzwa kuku, ile kuku akifa akitupwa pale ndio yobeba iwala uchafu iwala qadhurati hizi ndio iwala. Kuna wengine la mtura, unajua mtura? Mtura zile intestines za ng'ombe kisha zimetiwa damu sijui na matumbo tumbo ya ile uchafu wa matumbo wa nyama, uchafu uchafu tu kama tope vile imetiwa ndani. Mwana mtu amekwenda pale achomewa, anketi pale yamezia mate ati. Subhanallah. Sijui iweza vipi kula. Na wengine wanu wa damu, yule ng'ombe iwatobolewa hapa kwenye mshingo kisha wachunga ile damu, anwa mtu damu. Utamwona mtu kama ana roho chafu kweli kweli. So ikiweza kunwa damu.
Moyo wake mgumu kweli kweli. Dunga yule ng'ombe kisha amnywa damu yuanwa kabisa. Kuna makabila fulani wafanye hivyo. Kwa vitu kama hivi. Wengine hula paka, wengine hula popo nyundo. Yaani watu wafanya aina mbalimbali. Hivi vitu vina athari hivi. Kwa vile vizuri vizuri Uislamu umehalalisha. Na hakuna ambacho kimeharamishwa katika Uislamu isipokuwa kwa sababu ya madhara yaliyoko ndani yake. Uislamu hatukuharamishiwa sisi kwa sababu ya kuadhibiwa kama walivyofanywa nani? Walivyofanywa Mayahudi. Dhalika jazainahum bibaghihim. Wale walilipwa vile kwa sababu ya dhulma waliokuwa nayo. Haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum. Kuna vitu vizuri wameharamishiwa. Waweza kuambia sawa kula ng'ombe, lakini haramna alaihim shuhumahuma. Ng'ombe, mbuzi msile mafuta. Mpaka leo Mayahudi wateseka kula nyama mpaka achane, achunge, atoe mafuta yale nini. Ni kweli ameharamishiwa. Ale ile nyama nyekundu peke yake wapata tabu. Kwa nini? Kwa sababu ya uovu wao. Allah aliwaharamishia. Wabisaddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim ar-riba wa qad nuhu anhu wa aklihim amwala an-nas bil batil. Mijitu ya la riba hii, mijitu ya la mali za watu kwa batil. Allah akawaharamishia tayibat, vitu vizuri kabisa. Kwa hivyo wale walikuwa haramishiwa ni adabu kwao, ni adhabu kwao. Lakini ummati Muhammad wayuhillu lahum at-tayyibat wayuharrimu alayhim al-khaba'ith. Kila kinachoharamishwa katika sheria yetu ni kile ambacho ni kibaya kwako wewe kutumia. Ukitumia kitakudhuru. وللأكل الحلال وطيب المطعم أثر عظيم من صفاء القلب واستجابة الدعاء والعبادة، كما أن الأكل من الحرام يمنع قبولها. Kule kula halali, kula chakula kizuri kule kuna athari kubwa katika kuusafisha moyo, kukubaliwa dua, kukubaliwa ibada zako Muislamu. Kama vile kula haramu yazuia kukubaliwa dua, yachafua moyo wa mtu, wahakadha. Wewe angalieni wanaokula haramu vile nyoyo zao ngumu, shekh. Hawa madhalim, mtu aweza kuwa dhalim, aweza kufanya kitu ajabu shekhi, wala ajali. Dhalim manake ashazoea kula dhulma. Eti wamwambia kwa mfano umeshikwa na mfanyikazi fulani wa serikali amezoea kula rushwa, atawambia wajua mimi nina watoto nyumbani wadogo waniongojea mimi, sasa gari yako hapo nishikwa, basi nisamee bwana, pengine labda kosa dogo ataweza kusamee tu. Wamkuta mtu ajidai, angalia huko, kuja kipande hii, kwenda kule, kuja hapa, angalia huku na huku, kunani? Hana huruma huyo. Bila 2000 haiendi. Wazi wazi, si ati wa kushika kwa kuwa katika njia sawa. Roho imekuwa chafu, amezoea kula nini? Amezoea kula haram, rishwa. Ashazoea. Akishazoea jambo hili mtu, roho yake yawa ngumu sana, moyo wa mgumu. Yani hana huruma. Aweza kumwona mtu afanya kitu hana huruma. Siku moja mmoja na baskili, maskini baskili imeshikwa ile baskili ikatolewa upepo, ile kidude ile valve ile katupwa mbali kabisa. Maskini na yuenda sijui likoni sijui wapi, atembea. Amfanya nini bana? Anamuudhi mtoto kidogo. Ankuudhi tu wewe basi umfanye hivi. Lakini subhana rabbak ya akhi. Alafu mtu kama huyu shangaa na vile anavyokufa ama maisha yake yanavyomharibikia. Wapatwa na mtihani ya ajabu sana. Kwa mtu akizoea kula haram yamuathiri katika moyo wake, au na moyo mgumu sana. Ndio wale baadhi yao ndugu zetu haswa, bwana jambo hili basi fanya kama ambaye watu wa sadaka, samee bwana. Asema mimi najua sadaka zangu nazipeleka wapi, wewe toa hapa. Hivi hivi tena. Tena aweza kuingia wewe kwenye ofisi yako ambaye salamu alaykum bwana, Wa alaikum salam. Ah, wewe ndugu yangu bwana, hili jambo dogo hili hivi na hivi, muamala huu. Hajui kitu cha msamaha. Sikia hii aya. Qala Allah Ta'ala, ulaika alladhina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum, hao ndio wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala hataki kabisa kuzitakasa nyoyo zao kwa uovu wao. Lahum fi dunya khizyun, hawa watakuwa na fedheha hapa duniani. Walahum fil akhirati adhabun adhim, na kesho akhira watakuwa na adhabu kubwa sana. Sama'una lilkadhibi akaluna lisuht, sighat mubalagh, akaluna lisuht, ni watu hawa wasikilizaji kwa ajili ya kusema uongo, na ni walaji mno vya haramu, wala sana haramu, yani wapenda ile haramu kuila. Akaluna lisuht. Sasa huyu atatahirishwa vipi moyo wake na Allah subhanahu wa ta'ala wakati yeye ni muovu? Ay akaluna lilharam, wala sana haramu. Chunga ndugu yangu, wallahi afadhali ukatukichwa, usitie mdomo wako kitu cha haramu, usiweke hata ikawa hali namna gani. Na haramu yaweza kuja rahisi, ukaona inakuja na njia rahisi tu. Hata waweza kuwa wewe mwalimu wa madrasa, mwalimu wa imamu wa msikiti, bwana hii hapa nataka uganyize kwa maskini, mwangalia akikuona itia mfukoni, nani atajua? Nani atajua? Tende za leto za Ramadhani waganyizie Waislamu. Wamwona imamu atoka na madebe tu, debe moja leo ajifanya kiguru kiguru hivi, ndio yuenda huyo, aenda markiti, enda kuiuza. Siku ya pili anatoka na debe la pili, kumbe kile kiletwa yeye auza. Waislamu hapa tende ni tatu tatu bwana. Jamaa wakamuliwa katika tende. Ramadhani yafanyika haya. Mtu aleta boksi 5 6, finya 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 mpaka Ramadhani ishe, kisha anza kuchukua yeye. Utashikwa na bawasili wewe. Haya mambo hayaliwi hivyo, nyinyi hamjui. Wewe unataka kula tende kila siku sinia nzima, utakufa na bawasili wewe. Wape watu haki yao. Kwa hiyo usione haramu yaliyo na wale watu wenye uwezo tu. Kuna mtu mdogo toka kiji uwezo kidogo tu hivi akafeli, alafu huyo awe rais, alafu amuone yozungumza viongozi pia, kiongozi wetu mbaya sana. Wewe unashindwa kusimamia msikiti, utaweza kusimamia umma? Ndio mara nyingi huambia watu ulalamika wauzaji tomato, waweza kuwaona wankaa uza tomato huku wasema da, yule kiongozi fulani mwivi kabisa, wasoma gazeti hapa. Kisha yeye pale pale auza tomato pale, ukija kununua kwake akubandika moja mbovu kwa chini, kisha kutilia pale, utakwenda kujua mwenyewe huko nyumbani. Ukifika nyumbani ukifungua hivi mbovu. Sasa wewe umeshindwa kwenye tomato, je, ukitutawala utakuwaje? Si utatuua wewe? Ndio mfano wake. Akaluna lisuht haram. Waman kanat hadhihi sifatu kayfa yutahhiru Allahu qalbahu, mtu ana sifa hii Allah atamtahirisha vipi moyo wake? Wa anna yastajibu liduai, na vipi Allah mtu kama huyu atakubali maombi yake? Waqala alayhi salatu wassalam, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Allah ni mzuri hakubali isipokuwa kizuri. Bwana chunga. Thumma dhakara ar-rajula, hadithi endelea taja bwana mmoja, yutilu safar, katika safari ndefu, ash'ath aghbar, matimtimu nywele na vumbi, kimwona asikitisha katika hali kama hii duni. Yamuddu yadayhi ila samaa, anyosha mikono yake juu mbinguni, ya Rab ya Rab. Mtume anasema wa mat'amuhu haram, wa mashrabuhu haram, wa malbasuhu haram, wa ghudhiya bil haram, fa anna yustajabu lidhalika. Wallahi, kama kungelikuwa hadithi hii peke yake mtu akiifahamu imkomeshe kula haramu.
Dua yako unayoiomba haikubaliwi katika hali nzito, kama yuko safari, hali yake nzito, atawassal kwa Allah kwa kunyanyua mikono. Wa inna Allaha hayyun karimun yastahi min abdihi idha rafa'a yadayhi ilayhi an yaruddahuma sifra. Allah ni mwingi wa haya, mkarimu, huona haya mja wake akinyanyua mikono yake hivi airudishe sufuri bila kitu. Huyo ni Allah. Kisha huyu Allah asimkubalie maombi yake, ni uovu kiasi gani alikuwa nao? Yani yule mkarimu kuliko wakarimu wote mnaowajua, hana mfano wake. Amrudisha mtu, hampi kile anachokitaka kwa sababu ya kula haramu. Bwana fulani akubaliwa dua yake moja kwa moja. Kula halali, wewe pia utakubaliwa dua yako. Hakuna cha sijui fulani yule, yule wali yule dua yake kubaliwa. Wewe pia waweza kuwa kama yeye. Yawezekana kuwa mtu dua yake yakubaliwa, lakini ala nini? Ala halali. Yeye pia kila haramu dua yake itakubaliwa. Kwa na wewe pia ukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, maadamu wala halali, Allah atakuitikia maombi yako. Atib mat'amak takun mustajab ad-da'wa. Wataka kukubaliwa dua yako, kula halali, Allah atakukubalia dua yako. فالمؤمن يحرص على أكل الطيبات لآثارها الطيبة على النفوس والأبدان. مؤمن awe na pupa ya kula katika vitu vizuri kwa sababu ya athari yake nzuri kwa nafsi na kiwiliwili. ويبتعد عن أكل الحرام لآثاره الضارة فلا يأخذ الرشوة ولا يغش الناس ولا يسرق منهم ولا يتغذى بالمحرمات فإن ذلك يؤثر على استقامته وحياته. Mu'min ala katika vizuri kwa sababu ya athari yake nzuri katika mwili wake na nafsi yake. Ajiweka mbali na kula haramu kwa athari yake yenye madhara ndani yake. Kwa hivyo hachukui rishwa, mlungula. Hiki kitu ni ugonjwa wa kila umma leo katika dunia hii, mpaka majina yake yamekuwa ya ajabu ajabu, mpaka waweza kuambia usielewe. Usikia chai chai, tunaita chai, mlungula, haya sijui nini tena ita, wana majina yake ita. Hiyo rishwa hawataki kuita rishwa, hiyo rishwa haitwi rushwa, yaitwa chai, yaitwa soda huku kwetu. Mnunulie soda huko. Ukisikia soda si soda ile ukafikiri enda kununuliwa soda Coca-Cola ama Fanta, huwa kuna mambo mengine pale. Ama wasikia kilemba cha wazee, kilemba cha wazee, haki ya wazee, hakuna cha haki ya wazee wala nini, batil. Na majina mengineyo mengi ambayo wao hutoa, wana majina wao wenyewe mengi sana. Sasa kama wewe haumo ukiwa uelewi bwana, waweza kupitikiwa pale, haki yako pia usiipate, haki yako pia usipate. Wasikia huyo haelewi, huyo haelewi lugha huyo. Sasa wewe wataka kumpeleka mtu hivi hivi bwana bila nauli, sema hana nauli bwana, kumbe nauli ni wewe, basi mtilie petroli. Yani majina mengi wametoa, majina mengi hivi. Alhasil, hafanyi ghush kwa watu, akawahadaa watu katika mabiashara na nini. Si Muislamu afanye hivyo. Wala yasriq minhu, wala hawaibii watu. Kuna watu wapenda kuiba kwelikweli, mpaka vitu vya kawaida. Hata nyinyi tulab ilm, ukicheza waweza kuingia hapa nini, anaambiwa tu leo wewe wapika mchuzi vya kiangalia hivyo, una nyama moja ingeti vizuri vile ivuta, ila ashawadhulumu wenzake huko. Nyi muona mzaha waweza namba safari bwana tupika kuku. Da, kuku. Hey, leo siku yako leo. Hey, bila shaka siku yangu. Siku nyingine iwalalamika tu, leo mbona siku yangu leo na mambo mingi, lakini nasikia leo kwa pikwa kuku. Sitaki kusema, lakini kuna mali tulisoma ilikuwa namna hiyo. Jamaa antoka na kuku kwenye koti bwana. Kuku mzima yule anamtia kwenye koti hapa. Kisha jifanya elewi yuenda naye. Ndio yuenda nayo kuku. Anamtoa kwenye mchuzi bwana, anamtia kwenye koti. Wallahi alazim. Kisha akaenda naye bwana.
Sasa na huyo mtalibu ilmu huyo, eleweni, ndaa ndo inamshinda. Lakini pia hiyo nini? Huo ni wizi. Usifanye hivyo. Ama usemaje bwana mkubwa wa chakula? Huo Muadh. Tayeb. Wala yataghadha bilmuharramat, kadhalika hali katika chakula ambacho ni haramu, fa inna dhalika yuathiru ala istiqamati wa hayati. Hili jambo la athiri katika yeye kusimama kwenye msimamo wa sawa, la muathiri katika maisha yake. Chunga sana kula haramu vovote itakavyokuwa. Wallahi riziki yako chache ya halali Allah atatia baraka ndani yake. Halali, muombe Allah akuruzuku riziki ambayo ina baraka ndani yake kuliko kingi ambacho ni cha haramu kitakutesa. Kuna watu wateseka kwa sababu ya kula haramu, alafu udhalilifu, lahum fi dunya khizyun, utapata khizi na udhalilifu hapa duniani na kesho akhira, wal iyadhu billah, adhabu kali. Wallahu almusta'an. Alqaidatu athaniya inshallah tutakuja kuzungumzia katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.